Kilichonifurahisha zaidi juzi naongea naye anakwambia nawaonea huruma yule Max Nzengeli, kiini cha Yanga ni watu wawili. Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni rahisi sana kumdhibiti. Aziz Ki mpe mtu atembee naye. Yaani asipate hata nafasi ya kugeuka kupiga, upigi. Shughuli imeisha. Aziz Ki yani hamna mchezaji rahisi kumkaba kama Aziz Ki. Huyu Max Nzengeli na Pacome Zouzoua huyu. Unakata mawasiliano na Aucho. Unakata mawasiliano kwa Aucho kwenda kwa Maxi, kwa Maxi kwenda kwa Pacome Zouzoua. Biashara imeisha. Kazi ya Mzamiru na Kanuti. Hiyo unachezewa na triple pivot. Yaani viungo watatu wanakuwepo katikati. Mzamiru, Yasin, Selemba anakabidhiwa Aucho. Maana Aucho anamjua vizuri Mzamiru. Nenda kaangalia ile game ya Misri, Tanzania na nani? Na Egypt. Ndio utamjua Aucho anamweza Mzamiru, kamshindwa Faisali. Alafu Faisali naye anaonyesha jamani, na mimi niko kama Mzamiru jamani, huku nimechoka. Nataka nirudi nyumbani mie. Juzi kamaliza mechi kaposa, mbona msiwe na wasiwasi jamani, mwili usharudi. Si mmenileta nje kurudisha mwili, mwili tayari. Kama ikiwezekana dirisha dogo huku nishachoka. Watu waambia tulia, dirisha kubwa wasaidie saidia hao. Mali yetu. Alafu Kanuti, kwa hiyo Mzamiru anakata mawasiliano kati ya Aucho na nani na Max Nzengeli. Alafu Kanuti anakata mawasiliano kati ya Max Nzengeli na nani? Na Pacome Zouzoua. Zouzoua yule ameshakutana na Kanuti. Nusu fainali ya nani ya Chani. Ni tatizo mipira muangalii, ndio maana ukaambua hii ni GB 64. Nenda kaangalia nusu fainali ya Chani Ivory Coast na nani? Na Mali. Hapo kamwangalie Mwamba Kanuti pale na yule Pacome Zouzoua. Shughuli aliyofanywa yule, kwani hamjui yule? Anamjua vizuri tu. Yaani anamjua vizuri. Nature ya mechi. Tuna misimu 9. Kama unafuatilia vizuri, misimu 9. Mechi ya kwanza uwaga inakuwaga sare. Lakini kwa ninavyomjua Robertinho, Robertinho ni mzee wa kuvunja miko. Mtani usijipe matumaini, hakuna sare. Robertinho hataki hivyo vitu. Yaani katika mwiko mwingine anaenda kuvunja Robertinho ni huu. Dabi ya kwanza uwaga inakuwaga sare. Misimu yote 9. Mechi ya kwanza inakuwaga sare. Robertinho anakwambia hapa hakuna. Mimi nimemwambia, nikamwambia mzee, lakini nature ya mechi, hebu Google angalia nature ya mechi ya Simba na Yanga kwenye mzunguko wa ligi wa kwanza inakuwaje? Anasema nalijua hilo lakini sio mimi. Hiyo mtafute Darosa, Pablo, si nani ndo waulize. Sio mimi, ninaitwa Robert. Alafu ongeza nyo. Unajua neno ile INHO maana yake? Robertinho anatoka neno Robert plus INHO nyo. Ukiona kitu Kibrazili kimeandikwa nyo, maana yake huyu ni nini? Clever. Talent boy. Ndio maana neno nyo. Ile ni Kiportugali, Portugal. Lantanero dirkosha, dirtanyo. Yaani unapotaka ukubwa aupewi, huwa unapewa. Haya ndo maneno ya Kiportugali. Kwa ukiona neno nyo, kitu kimeongezwa nyo, hicho kitu ujue ni talent yake kubwa. Sasa wewe unashangaa Robertinho, yule ni Robert. Ukiona kaekewa nyo ile ndo kina Ronaldinho, Firmino. Mtajie mbaya nani? Umeelewa? Jana nilikutana na swaiba wangu. Swaiba wangu mmoja anaitwa Msema Kweli. Huyu mara nyingi huyu anasemaga kweli. Tukiwaga wawili huwa ananiambiaga ukweli. Jana akanambia mwanangu sio siri, ongeleni kwanza. Yupo siongopi yule pale. Jana akanambia ongeleni. Robertinho kocha yule pale. Wanafanya mchezo wewe. Yule swaiba wangu. Sasa hivi hapa kuna mwana Yanga hapa. Yule tulikuwa tunabishana mpaka tutakutiana, hata kunitia makofi. Ticha nitakutia makofi, naambia nitie makofi lakini leo mimi na wewe. Wewe unafanya mchezo wewe. Sasa hivi kuna mashabiki wa Yanga, wewe mshabiki wa Yanga, huyu mshabiki huyu. Huyu hapa huyu anakimbia huyu. Huyu mfia timu, huyu anakimbia. Huyu utamwona mwisho Ijumaa. Hapa Jumapili hapa hatuonani.
Unanisemea.
Jumatatu hatuonani. Kwa hiyo ukiona kitu kimeongezwa nyo, Maana yake ni talent boy. Chukua na maneno jamani. Haya maneno yanatoka kwa watu wa Simba, mtu wa Yanga hawezi kukupa vitu kama hivi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hiyo ndo point yangu ya nne, kwamba sina shaka utawala wa Simba umeleta mwalimu sahihi. Mwalimu, unajua Mangungu alivyoulizwa kipindi gani anamleta Robertinho, bwana kwa nini umemleta Robertinho? CV ya kwanza, anakuambia CV ya kwanza Yanga kashakutana na huyu mwamba mara tatu. Zote kapigwa. Kuona uhakika dabi hatufungwi tena. Watu walimuona yule mzee tu, mshamba yule anaongea nini sijui. Kwani utani, umeona mziki huu? Robertinho asa hivyo kwanza unaanzaje kumfunga Robertinho? Uchafua CV ya Robertinho. Robertinho nchi tatu. Nilisahau nchi moja, kumbe hadi Kenya alipita. Mbona huyu mwamba sasa? Kenya kapita pale kacheza mechi 16. Kasuru mechi. Jumlisha nchi ya 4 hiyo. Yaani tangu aje East Africa hii, Robertinho mpaka leo hii hajafungwa kwenye ligi. Mimi siku ile nazungumza watu wanajua utani hapa. Try again siku nakutana naye Serena pale ananiambia bwana wewe hizi CV umezitoa wapi za Robertinho? Si wenyewe mule kwenye karatasi tumetafuta hakuna. Mpaka tunamuuliza ndo tuambia bwana kweli bwana mimi Rwanda sijafungwa, Uganda sijafungwa, Tanzania sijafungwa. Sasa wewe una uoga tunakuja tu utamfunga Robertinho. Ha, unaanzaje? Mechi 130, jana 31. Mwamba mpaka leo hii hajafungwa. Mechi 131 amesuru mechi 6. Mechi 125 kashinda zote. Sio wewe una uoga, wewe unakuja hapa mbele ya hadhara eti naenda kumfunga Robertinho Jumamosi. Kisa eti oh Jumamosi, si Jumamosi tunashindaga sie. Si zile propaganda zile zote unaziona ni wazee wetu waliziweka zile propaganda kwa ajili ya kulinda maslahi ya uongozi wao. Walikuwa wanakaa wanakutana kwenye meza Simba na Yanga wanapanga. Eh bwana sikiliza, mwaka huu bingwa mie. Tunaona mimi na timu nzuri mie bingwa. Dabi inakuwaje? Mimi sasa ninaishije pale? Hivi ni ukosa ubingwa afu unipige. Mnakaje kwenye kile kiti? Kumbuka na wewe naye atakukuta haya. Ambia basi sawa wewe nifunge dabi. Ndio nasikia bwana wameweka necha zao. Ili sasa ionekane kwamba hawakupanga ndio wamegawana siku. Hizi ni propaganda. Ni propaganda za wazee wetu katika kulinda maslahi ya viongozi ya uongozi wao. Ndio wamepanga Jumamosi ya Simba, ya Yanga, Jumapili ya nani? Ya Simba. Tarehe 8 ya Yanga, tarehe 13 sijui siku zisogawanyika za Simba. Kuna mpira wa hivyo duniani? Umeelewa? Kwa hiyo Simba anapochukua ubingwa, Yanga sitabidi amfunge Simba ili mashabiki wake watulie. Mashabiki wa Simba wanasema mmetufunga lakini bingwa nani? Umeona? Huku viongozi wamejilinda. Na huku sasa watawatuliza vipi mashabiki wao? Umechukua ubingwa kitu tumekubomoa. Si ndio misemo ya Yanga ilikuwa wakati tunachukua misimu minne.
Ndio mwaka jana mbona nasema hivi.
Na Simba na hivyo hivyo. Umechukua ubingwa ukivaa kwamba nimekutia 2-0. Ndio, si ndio misemo? Kwa nini nazungumzia upande mmoja? Hizi ni pande zote. Sasa ionekane kwamba hawakupanga ndio wamepanga siku. Kwa hiyo ile mechi ile yatatokea malumbano ya kila aina. Lazima itawekwa kama Yanga anatakiwa ashinde lazima iwekwe tarehe 8. Na kupeni hivi vitu si watu wazima. Huwezi kukuta kwenye Google, hii nakupa. Na muulize kiongozi wa Simba wote atakwambia. Kwa sababu sasa hivi hizi timu zishatoka kwenye hayo mambo zinaelekea kwenye professionalism. Mambo ya kupanga yanaondoka, hakuna. Kwa hiyo wewe mwenyewe una mechi imepangwa tarehe 8. Lazima tupigwe. Hivi utamlaumu kiongozi wewe? Unalaumu TFF. TFF wameng'ang'ania. Alafu na viongozi wote walivyokuwa wajanja, wajifanya wanagoma ile tarehe 8. Hakuna bwana. Tarehe 8 haiwezekani. Tarehe 8 haiwezekani. Wewe unajua viongozi wamepambana mechi sasa tarehe 8. Tarehe 8 tunapigika na Yanga. Wewe unalaumu TFF. TFF bwana na bodi ya ligi wanaipendelea Yanga bwana. Kiingia kweli mnachezea mbili, nyewe mmechukua ubingwa huku, hawa huku wameshinda dabi, ngoma imebalance. Hakuna anayemcheka mwenzie. Hao ndio viongozi wa Simba na Yanga. Mechi ya kwanza kwa nini nakupa sasa? Mechi ya kwanza kwa nini inakuwaga sare? Wanajilinda ili waendelee kula. Ufungu wa mechi ya pili kule, hata ukinifukuza nishakula miezi 10, ligi imeisha. Mechi ya kwanza lazima iwe sare Simba na Yanga. Lazima. Umeelewa?
Tena mwalimu anaambiwa kabisa usiete wakishataka kufanya mambo yao haya, wanahusisha mpaka mabenchi ya ufundi. Hutaki kujua ajira imepotea. Lakini mwamba ananambia ni afadhali ajira ife. Alafu kwa uadui waliofikia Simba na Yanga, sasa hivi hata vikao hakuna. Hiyo ilikuwa zamani watu wanakaa vikao. Kina Juma Salum, kina Yusufu Azali, huku kina Ngozoma Matunda. Watu mechi inachezwa, akishamalizwa wanakutana TCC baa pale, wachezaji, viongozi, watu wanakula mvinyo. Sasa hivi uongozi huo upo. Sasa hivi watu tunaishi kama chui na paka. Yanga ana kundi lake. Yanga ana wenzie wawili wale Singida wako watatu. Wamejipanga hiyo. Yanga achukue ubingwa mwaka huu msimu wa tatu lazima. Singida, Yanga, Azam. Simba yeye yuko alone, yuko peke yake. Mwanamkiwa yeye. Umeelewa? Kwa hiyo asili hii ya dabi sasa hivi, asili ya dabi imekufa, haipo. Simba hatuitaki. Kwanza tushakuwa maadui. Sasa hivi hamna mpira, sasa hivi kuna uadui. Mechi na Power Dynamo ile tulikuwa tunapotea hiyo. Si tunaingia pale alafu si ndio wa kwanza, tawi la kwanza kuingia uwanja wa Azam Complex nilikuwa na tawi la Unstoppable Karume. Tunafika pale sisi Azam wanatoka kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi. Ile mechi tulikuwa tunapotea hiyo. Uwanja wa mechi wao walikuwa wametoka kufanya mazoezi saa 5. Sisi tunaingia pale. Wanatoka kucheza mazoezi. Viwanja vya mazoezi wanavyo viwili. Yaani wameona vile havifai, wamekuja kucheza kwenye uwanja wa mechi. Wewe unajua wamekuja kufanya nini pale? Kweli tumeingia mechi ngumu. Yaani bila mkongwe ile na bila ujasiri wa yule mwamba anaitwa Robertinho, Mr. Lion Man, ile mechi tulikuwa tunapotea. Lakini tukaja tukafanya nini? Tukafuzu. Kwa hiyo sio watu, si hatuna ujirani nao. Bwana, si hatuna ujirani na nyinyi.
Ishaisha.
Hiyo ulijua kabisa.
Sawa, na sisi tuna.
Kwa hiyo kuelekea mechi ya tarehe 5 nisiongee mengi kwa sababu bado nina muda wa kuongea sana. Vingine huwa na vifaa. Mimi huwasurudiagi maneno. Hata naongea masaa 6 hapa. Ikija maiki nyingine hapa naongea maneno mengine mapya. Na Kiingereza kingi, mwana Yanga hawezi kumkuta akaja hapa akaongea Kiingereza. Ah, shule hakwenda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na dabi, mashabiki wa Simba, tembea kifua mbele. Umeelewa eh? Tembea kifua mbele, kuwa mshupavu na mkakamavu. Huyu bwana anakufa. Mechi 5 washakutana na Robertinho zote kachapika, na hii ya 6 anaenda anachapika. Kwa hiyo mechi ya ubingwa ndo hii. Tukimaliza hii tunaenda tunamkamata Mashujaa. Huyu bwana tunakuwa tumemwacha pointi ngapi? Pointi 6. Alafu Mashujaa sisi tunatoka kucheza na Mashujaa, Yanga naye anakuwa yuko njiani anamfuata Mashujaa. Anaenda kupoteza tena 3 zinakuwa 9. Ligi imeisha. Yaani ligi mwaka huu inaisha mechi ya 10. Mpaka tunafika mechi ya 10 Yanga kashapoteza pointi 12. Hapa ndo sasa tunaanza kukosoa yale sasa makosa yote aliyokuwa anafanya engineer. Na wakati tunafika ligi ya 10 tayari na huku tushaenda Algeria kashapigwa, kashakuja hapa na National kashachapika. Kashapoteza pointi 6. Unaelewa? Kwenye ligi ya umo, kwenye makundi kule haumo, klabu bingwa. Sasa ndo mnaanza kujua ujinga wa GSM na maovu aliyofanya engineer. Ndo tunaanza sasa. Hii mikataba mikubwa haiwezekani kuingia mikataba miaka 10, miaka 5. Nyewe mnasemaga kama mchawi aliyeua mtoto hapo akafumaniwa. Mnaanza kuonzoromoka, sio wazalamu tunasema. Mnaonzoromokaga. Mtasema wenyewe yote. Haiwezekani. Rais mwenyewe ana hela. Rais mdogo anapewa timu kubwa ile. Mtasema yote mwaka huu. Yaani mtasema kila kitu. Na GSM inawezekana kwa ndo mwaka wake wa mwisho. Yaani kuiongoza Yanga engineer mwaka wa mwisho na GSM ni mwaka wa mwisho. All in all, tapisha mashabiki wengine waje kutoa maoni yao.